Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wameanza kujiandaa kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kule Mlima Kenya tayari chama cha UDA kimeanza kuingia ground katika juhudi zake za kuendelea kuimarisha chama cha UDA na kufanya chama cha UDA kikuwe maarufu, kwa sababu sasa hivi chama cha UDA hakiko maarufu kama vile ambavyo kilikuwa pale mwaka wa 2022. Lakini sasa hivi pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, kuna viongozi ambao hawajui vile ambavyo watafanya ili kuhakikisha kwamba UDA inakubalika tena Mlima Kenya. Kuna viongozi ambao walishirikiana na William Samoei Ruto kuimaliza UDA na kuifanya UDA ichukiwe na watu wa Mlima Kenya. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwa ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakikataliwa mpaka kule manyumbani kwao. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo Kimani Ichungwa amekuwa akifurushwa, anakuwa heckled, anaimbiwa one term, mpaka kuna kipindi alibandikwa majina akaanza kuambiwa yeye ni bibi ya Ruto kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kukubaliana na lolote ambalo linapendekezwa kufanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni jambo ambalo wananchi wamekataa, lakini yeye Kimani Ichungwa amekuwa akiendelea na kulisupport. Mwaka uliopita, watazamaji wangu, wa 2024, watu wa Mlima Kenya ndio walijionea picha kamili ya wale viongozi ambao waliwachagua pale mwaka wa 2022. Wakati wananchi wanaungana kupinga finance bill, viongozi wa Mlima Kenya walisupport finance bill na wakaipigia kura. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kumkumba Kimani Ichungwa kule Mlima Kenya katika juhudi zake za kuendelea kupigia debe chama cha UDA, ningependa kuomba wewe mtazamaji wangu uweze kulike video na pia vile vile uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Kimani Ichungwa pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki sasa hivi wako na kibarua kikubwa, kwa sababu wao ndio wanaonekana kuwa tegemeo la William Samoei Ruto katika uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Je, wataikomboa Mlima Kenya na kuirudisha kwenye upande wa serikali sasa hivi? Na mtazamaji, sasa hivi kuna mikutano ambazo zimeanza kufanywa kule Mt.Kenya East. Kimani Ichungwa na viongozi wengine wa UDA kutoka kule Mlima Kenya wameanza juhudi zao za kurekebisha ule uovu ambao ulikuwa umeanza kuingia ndani ya UDA baada ya UDA kuonekana kuwasaliti watu wa Mlima Kenya, viongozi wa UDA kuwasaliti watu wa Mlima Kenya na kuonekana kukubaliana na lolote ambalo lilikuwa linasapotiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Sasa eneo ambalo liko na wapigaji kura wengi ni eneo la Mount Kenya West. Na unaona ili eneo ni eneo ambalo watazamaji wangu, hata yeye mwenyewe Kimani Ichungwa, William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki wanajua ni eneo ambalo mambo hayajakuwa rahisi kwa UDA na serikali ya Kenya Kwanza. Wamekuwa wakipingwa, wanakataliwa, hata wakimobilize watu wahudhurie mikutano zao, unaona mwisho wa siku wananchi wanaanza kuimba tena one term. Unajua aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliwaambia watu wa Mlima Kenya, chochote ambacho mtaletewa nyinyi kuleni, msikatae, hata mkipewa pesa nyinyi kuleni, lakini kura tunajua tutaweka kwa kikapu gani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya, watazamaji wangu, kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua na kukipenda na wao ni kwamba wakiamua kumsupport kiongozi wanamsupport wakiwa wamejitolea, kama tu vile ambavyo alijitokeza pale mwaka wa 2022 na kumsupport William Samoei Ruto bila kumsikiza mtu yoyote, hata kama walikuwa wameonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wasidhubutu kumchagua William Samoei Ruto, watu wa Mlima Kenya walikuwa wameamua watamchagua William Samoei. Lakini sasa unaona majuto ni mjukuu na uja baadaye. Sasa ndio haya madhara ya kumchagua William Samoei Ruto. Watu wa Mlima Kenya sasa hivi ndio wanaongoza one term. Wao ndio wanasema ya kwamba uchumi umeharibika, wao ndio wa kwanza wanasema biashara zimeharibika, wao ndio wanasema ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Sasa ili eneo ambalo William Samoei Ruto lilimsaidia, unaona kweli litamsaidia kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027, na ile mbinu ambayo wameanza kuitumia sasa hivi ya kuingia ground na wale viongozi ambao wanaotumia kama vile Kimani Ichungwa pamoja na Kithure Kindiki, unaona kweli wako na uwezo wa kuja kubishana na Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa United Opposition kwenye kampeni za mwaka ujao wa mwaka wa 2027? Kwa sababu watazamaji wangu, kama kuna kampeni ambazo zitakuwa zimepamba moto Campaigns ambao zitaweza kuwa na fujo na ghasia ni hizi kampeni za mwaka wa 2027, hasa kule Mlima Kenya. Watazamaji wangu, ni eneo ambalo sasa hivi UDA iko tayari kufanya juu chini, iko tayari kutumia lolote ambalo linaweza ili ihakikisha kwamba imeweza kupata kura za watu wa Mlima Kenya na imeweza kupata nafasi mingi kama vile ambavyo walijizolea pale mwaka wa 2022. Mount Kenya unajua sasa hivi imegawanyika, kuna East na West, lakini wale wapigaji kura ambao wako kule East unaweza kuwalinganisha na wale ambao wako kule West, kwa sababu wale wa East ni wachache, wale ambao wako kule West ndio wengi. Na unaona huko ambako kuna wapigaji kura wengi ndio hawa viongozi wa UDA hawana mazoea ya kwenda kule, wamekuwa wakikataliwa, wanaambiwa one term, wanaambiwa Ruto must go. Na viongozi ambao wamekuwa wakimsupport William Samoei Ruto wamekuwa wakipitia masaibu kama hayo pale Mount Kenya West. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu aweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kimani Ichungwa akiendelea na ziara zao za kufanya mikutano za UDA, kupatana na grassroots leaders na kuendelea kupanga vile ambavyo sasa watafufua hii UDA kwa sababu ni kama imekufa. Mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, kama kuna chama ambacho kinaendelea kupoteza umaarufu kadri siku zinavyoendelea kusonga ni chama cha UDA. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Kimani Ichungwa akizungumza akiwa katika baadhi ya mikutano zao kule Tharaka Nithi, mikutano za UDA pamoja na grassroots leaders. Kabla ya kuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba tena uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Umetuambia sisi watu wa Mount Kenya West, ni kweli wakati wa Jomo Kenyatta mulitushikilia. Rais Jomo Kenyatta akakuwa rais miaka 15 mpaka mahali Mungu alimpumzishia. Miaka 10 ya Mwai Kibaki, kama sio kura ya watu wa Tharaka Nithi, second term ya Mwai Kibaki haingepatikana. Kweli si kweli? Kama sio kura ya Waembu, kura ya watu wa Tharaka Nithi, kura ya watu wa Meru, Uhuru Kenyatta hangekuwa rais wa Kenya. Kweli si kweli? Kura zenyu pia ndio zimemweka Rais William Ruto kwa kiti term yake ya kwanza. Na nikipima, nikiangalia term ya pili ya William Ruto, kura ziko haziko? William Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ana mpango wa maendeleo hana? Yule William Ruto wa tutam, yule William Ruto wa mama soko, mama mboga, yule William Ruto wa first world, si ako na huyo mpango wa kutupeleka first world? Embu County mnasema ni tutam ama namna gani? Hebu nione tutam ya William Ruto. Muko hapo? Sasa sababu mmesema ati sisi watu wa Mount Kenya West, siku ikifika yenyu tusimame na nyinyi. Mimi nataka niwaambie kama nimesimama hapa Embu County leo, watu wa Mount Kenya West tunawapenda na tunawaenzi kama ndugu zetu watu wa Mount Kenya East, na msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Ile mtu mmoja peke yake, mtu mmoja peke yake kutoka hapa Nyeri ndiye analeta uchochezi na migawanyiko ya watu wa Mount Kenya na Wakenya wengine.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, kweli Kimani Ichungwa bado anaendelea kusema kwamba wako na imani ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term president. Unajua sasa hivi kuna ajenda mbili ambazo zinasukumwa hapa nchini Kenya. Kuna ajenda ya one term na kuna ajenda ya two term. Lakini ukiangalia hii ajenda ya one term, watazamaji wangu, ndio inaonekana kuwa na wafuasi wengi. Wakenya wanaonekana kuwa kwenye upande wa one term kuliko wale ambao wako kwenye upande wa two term. Na unajua ndiposa two term iweze kuwa dhabiti na kuwa imara, ni lazima serikali ya Kenya Kwanza itatumia tu ile mbinu. Unapata kwamba watu wamekuwa mobilized, wanapewa kitu kidogo, lakini wakitoka hapo wanaanza tena kuimba one term. Sasa kule Mount Kenya East, watazamaji wangu, ndio unaona William Samoei Ruto anapambana sasa hivi ili aweze kujizolea zile kura, lakini hata huko mambo ni one term. Na unajua yeye Rigathi Gachagua ametulia tu kwa sababu anajua ground tayari imemkubali na wako tayari kukabiliana na William Samoei Ruto kumpeleka nyumbani kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini Hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi mikutano za UDA ambazo zimeanza kufanyika sasa hivi, mikutano kule Mlima Kenya, kule maeneo ya Western, kule maeneo ya Rift Valley. UDA tayari imeanza kuingia mbalimbali na maeneo mbalimbali na itakuwa inaendelea kufanya hivyo kuanzia sasa hivi mpaka mwaka wa 2027. Najua UDA itaanza kuingia ground ili itafute supporters, itafute viongozi ambao watakuja kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa pale mwaka wa 2027. Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.